Heshima ya Bongo Fleva. Heshima ya Bongo Fleva.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio.
Girls, onyesha ujuzi, tunaocheza na uone kama ni njozi. Haya sasa dada, cheza sana dada, safi sasa kazi kwako.
Boys, onyesha ujuzi, tunaocheza nao uone kama ni njozi. Aya sasa kaka, cheza sana kaka, safi yo, sasa kazi kwako.
Ni Hamisi Mwinjuma na Ngwene Yesaya, milango mikwanja wazi, tupo mbio ile mbaya, tabasamu anzia na kuishia usoni foya, ni safi zaidi ya maelezo, ni safi hakuna kubaya.
Hati rap star pembeni mwana falsafa, michongo di magole mbali ile make to chapa, sisi safi yo, ipo huru nafsi yako rusha no. Check bus come on and make a real drop.
Haijavunjwa haitaungwa, kwa ulimi nathibitisha, kwa popote nendapo bado panga naiwakilisha. Nyimbo ni zaidi ya mistari, tofauti sana na freestyle, hamwezi kuwa makini kama hamjaliona hili.
Sina daraja, sina level ya mtu kusema na hicho ndo kitu kinachofanya baadhi ya watu washangae. Sema na watu mapoza yanadilivyo, ila weka mipaka, wengine wana maulijo.
Girls, onyesha ujuzi, tunaocheza na uone kama ni njozi. Haya sasa dada, cheza sana dada, safi yo, sasa kazi kwako.
Boys, onyesha ujuzi, tunaocheza nao uone kama ni njozi. Aya sasa kaka, cheza sana kaka, safi yo, sasa kazi kwako. Muda unakwenda watu kiu haijakata, inaonyesha raha kila sehemu wanaitaka. Usishangae mimi na kaunta kashuka na Masai, nakausha chupa tu ila sifanyi pombe kama chai.
Hapa Y, hapa F, aka Sensei, na amiri jeshi mkuu Crazy GK, panga hii leo hii, East Coast kama riri, wachumba ndo namna hii, parental advisory na wakilisha chata hii.
Hasa pale mchumba akiwa pembeni, mimi kinyona neri afya kila makoni. Demo kibongo muulize kama na boy atajibu sina nekwa naye ayupo kaenda mtoni. Hii Twitter fashion au mchanga machoni au professional fix aka motion au ndo bab kubwa fresh tu hata mind me na unapoa tu maintain shamba.
Girls, onyesha ujuzi, tunaocheza na uone kama ni njozi. Haya sasa dada, cheza sana dada, safi yo, sasa kazi kwako.
Boys, onyesha ujuzi, tunaocheza nao uone kama ni njozi. Aya sasa kaka, cheza sana kaka, safi yo, sasa kazi kwako. Onyesha uwezo wako, njoo ucheze karibu nami. Ni wakati wako.
Chap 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 yo. Yeah. Sema mke wa mtu ni sumu.
Ya, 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 ya.
Usijaribu chombeza, yatakuja yakukute usiyotegemea.
Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Kama wanawake wako kibao, au kama mchukue mke mtu afu mpige nao.
Oya, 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 time ndo hii bwana. Dark Master tayari yuko humo ndani. Leo heshima inakwenda kwake. Heshima Bongo Fleva ipo kwenye mikono salama ya mwana Chemba. Dark Master bana, karibu sana mzee.
Oda, oda. Thanks a lot, nashukuru sana Dula, mwezi Ramadhani, mwezi tukufu kwanza nashukuru ni amani zaidi ya sasa.
Mambo vipi? Ya, amani imetawala mzee baba.
Yeah, yo.
Ba, ulikuwa Dodoma, ulikuwa mjini hapa ama ulikuwa wapi wewe?
Aha. Exactly kabisa, nimekaa STZ muda mrefu lakini kwa sasa niko mjini kwa ajili ya project mpya Chamber Squad Another Body Creation ABC kwa Dr.
Oh.
Charlie. Kwa hiyo kwa sasa niko Dar es Salaam Kwa ajili ya mzigo mpya kwa ajili ya Watanzania na vile kutoka East Zoo yako.
Okay, umeniambia kwa ajili ya project mpya ya East Zoo.
Yes sir.
East Zoo ukimaanisha
Yani Dark Master kama Dark Master na pia na timu yangu mpya kabisa, Another Bad Creation, Another Bad Chamber ABC.
Oh, so kuna East Zoo mpya.
Yes, kwa sababu East Zoo ni sehemu ninapotokea, lakini ndo chamber mpya.
Chemba mpya, of course, yes.
Yes.
MJ Records, Marco Chali. Marco Chali hatujamsikia muda mrefu sana, tumekuwa tukimhitaji mara kwa mara haswa hapa kwenye heshima ya Bongo Fleva, lakini anasema oh, na album naandaa kwanza, subiri nimalize na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Anakufanyia yeye mwenyewe kazi Marco Chali ama wakina Daxon na nini ndo wanafanya hizo shughuli?
Yes, hapana, yani exactly kabisa ni Charlie mwenyewe, asilimia kubwa kabisa ni Dr. Charlie, na pia katika baadhi ya project pia nimefanya na Daxo, lakini napozungumzia asilimia 70 ni Marco Chali, kwa sababu hata kutoka Dodoma kuja hapa ni movement ya Marco Chali na ndio niko na Marco Chali. Kwa kina Daxo katika asilimia zile 30 40 na kitu nao wanachangia pia, lakini Dr. Charlie ndo kila kitu.
Oh yeah.
Yes, I.
Najua Dodoma ukiacha Chamber Squad kuna watu kama Makole, Makole Hexagon, kina Bushoke.
Hexagon, yes. Yeah.
Ukongwe wenu ukoje pale Dodoma? Kwa maana ya ukizungumzia watu kama Makole, ukizungumzia watu kama Chemba, nani kaka wa mwenzie?
Yeah.
Ama mlikuwa mkiishi vipi wakati huo mnafanya muziki kama makundi yale ambayo yana utimilifu?
Unajua kwa historia haraka haraka nikwambie kwanza, Makole Hexagon amekuja kipindi cha miaka 2000, kwa sababu sisi tulikuwa kutoka miaka 96 ilikuwa Big Mob mpaka kuja kwa Chamber Squad, na tulikuwa tunafanya battle na watu wanaitwa G's Mob. G's Mob walikuwa ni G Solo na dada zetu Unique Sisters. Kwa hiyo baada ya kufanya revolution, kumaliza shule, kuja Dar es Salaam kuwakilisha Chamber Squad, ndo baadaye walikuja watu wanaitwa Makole Hexagon. Kwa hiyo Makole Hexagon wanatoka sehemu inatoka Makole ambao ni West, na sisi tunatoka East Zoo, tunapozungumzia Uzunguni, Mazengo, Magorofani, Kikuyu au sio?
Ndio. Ndio area D huko au tofauti?
Area D iko tayari, tunarudi tena West huko kwa kina Bushoke sasa.
Okay.
Lakini kina Bushoke alikuja ndo tulifanya revolution, ikawa ishafutwa yale mambo ya beef beef tena, sababu kipindi hicho ilikuwa ni beef sisi na West, sisi na kina G Solo, sisi na G's Mob.
Preti ya Wanyamwezi nini?
Wanyamwezi lazima mtu apigwe Tanganyika jeki asipola kibugi, au sio?
Ndio.
Ya, kwa hiyo Makole Hexagon walikuja katika revolution. Sasa tumetengeneza love kufanya muziki kutangaza wa kanda ya kati au Dodoma ki Tanzania na kwa dunia nzima. Ndio unakuta sisi na Bushoke wote tulikuja kwa close. Hata uzinduzi wa Ngwea ilikuwa ni uzinduzi wa Ngwea na Bushoke akiwa anamsindikiza. Kwa hiyo ila before hapo wakali tulikuwa tunapambana na kina G's Mob, yeah, na Monsters of the East.
Yes. Okay, kulikuwa na kama hivyo unavyosema Dodoma, Chamber Squad utaizungumzia makundi ya Dom Dom.
Yeah. Yeah. Yes.
Wakati mnafanya ile yenyewe kabisa, mlikuwa mkishindanishwa na makundi yoyote nje ya Dodoma?
Yeah.
Sababu mikoa mingine pia kulikuwa na makundi. Dar es Salaam hapa ndo usiseme, Arusha huko, na sehemu nyingine tofauti, Mwanza.
Hey, yes. Kwa sababu baada ya kumaliza shule kwanza, baada ya kumaliza shule nimeingia 99 Mgulani pale, naingia form 5 ndo nilipotoa ngoma mpya inaitwa Miondoko Huru, na pale tukiwa tumeingia Kijitonyama ndo nilikuwa nimeanza kukutana na watu kama Wateule. Kwa hiyo tulipoingia Kijitonyama mimi nilianza kuona Wateule na kina Explosters na Marehemu Rafuneli. Baadaye Ngwea alivyomaliza skuli, nilikuwa mimi na Tony Kichwa Ngumu, tumeshachukua mageto, Ngwea tukamkaribisha pia, ndo tukaanza revolution nyingine, lakini tuko nao karibu sana, walikuwa ni Wateule. Lakini tulipoingia Dar es Salaam ya kina Jemo, kina Mox, kina Kevi Kimali, Jafari, au sio?
Kina Jemo, kina Jafalai.
Na wakati tumekuja haikuwa tena zile competition kama tulivyotoka mkoa. Pale tulikuwa tunafanya sasa mambo mengine, kufanya movement, kuungana na makundi mengine ili kutafuta malengo mazuri ya kimuziki zaidi. Ingawa viko vya chini kwa chini, mnakutana kama kikosi wapi, tunakutana mambo kama yale, lakini yote ilikuwa ni kukava jinsi kujua game inavyoenda. Yeah.
Ndio. Kuna ile hali ya kwamba huwezi kutoka ukiwa mbali na Dar es Salaam. Yaani sisi tunaelewana kwamba kama unafanya mziki huko Mwanza, basi itafute tu Dar es Salaam iko wapi.
Yeah.
Kama unafanya mziki huko Dodoma, itafute Dar es Salaam. Wakati nyinyi mnafanya pia hali ilikuwa hivyo hivyo. Ilikuwa kuna haja ya kuja Dar es Salaam ili tuwajue Chamber Squad, tumjue Dark Master, au mlitobolea kutoka Dodoma au mlifanya vipi?
Kiukweli kwanza sisi tulikuwa tunafahamika tu Dodoma wakati ule, kama tutoa nyimbo inaitwa Chamber Style, na wakati ule radio zilikuwa ziko chache. Kwa hiyo kiukweli kabisa ilibidi tuanze kusafiri kuja Dar es Salaam ili kuweza kufanya revolution ya music. Na kipindi kile wazazi walikuwa bado hawapendi kwa kweli, tulionekana ni watu tuliopinda, tumevurugwa. Hata mpaka sasa hivi jamii wanavyohisi wasanii wa zamani ni wamepinda, wanatumia madawa nini, kutokana wakati ule walikuwa hawajajua ujanja kama huu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuja, unakuja Dar es Salaam bado mji hujajua mageto, nini, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuwa Dar, na hata mpaka sasa hivi tunavyoendelea lazima kidogo uwepo Dar, lakini kwa sasa msanii wa sasa napenda kumsisitiza anza kujulikana nyumbani, studio ziko nyingi, radio ziko nyingi. Fanya kwanza nyumbani wakujue, lakini ukija Dar es Salaam sasa pale unakuja kumua tembo kwa kitenesi, uwe mkali kweli.
Ah, tembo kwa kitenesi sitaki. Anaondoka.
Faster tu, yani utumii nguvu nyingi.
Ah, wewe tafadhali we. Aya, natamani uniambie kidogo kuhusu hiyo chemba mpya.
Yes,
Ni nani yuko humu ndani? Inakuwaje, uhai upo au ndo stories za interviews tu? Unaona chemba mpya bana.
Unajua kwanza unaongea na chairman before mpaka sasa chairman mwenyekiti katika Jamhuri ya Watu wa East Zoo.
Mwenyekiti. Nakuona mwenyekiti, nakuona mwenyekiti.
Unapozungumzia sio mimi najifurahisha mimi, ni Jamhuri ya Watu wa East Zoo imekaa imeangalia tukaona, kwa sababu watu wengi wanaona kimya muda mrefu, ni miaka 5 yani toka mimi mwanachemba watu hawajanisikia, na kipindi toka matatizo yameweza kukuta Albert, Jizmo Bob, Mesb pia, au sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inahitaji kukaa chini kutulia pia na kutengeneza ubunifu mpya.
Yeah.
Na watu walivyokaa wanachemba wana East waliona kwamba ndio Chemba Squad ipo, East Zoo ipo, Jamhuri, lakini sasa hivi vizazi vimebadilika, muziki umebadilika, watu wanataka vitu vipya na watu hawakosi vya kusema. Tungesema Chemba Squad tu, watu wangesema Chemba Squad mbona yuko Ngwea, yupo Mesb, yuko nani, au sio? Kwa hiyo tulivyokaa kama kundi tukaangalia, tukafanya research, tukaona lakini Chemba, kwa sababu vitu vinabadilika kila siku, watu wanabadilika, muziki unabadilika, lakini Chemba ni Chemba, lakini Chemba sasa ni ABC. Tumetoka kwenye A hustling, kwenye B kwenye bad situation, lakini kwenye C kwenye new creation. Kwa hiyo ilikuwa ni ABC, another bad chamber, another bad creation, ndio system inao. Yes.
We, bala, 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 bala. Alafu sasa mmeenda jikoni kwa makochali pale, nategemea mengi mazuri kiukweli.
Yes. Kiukweli na unaona na pembeni yangu niko na mtu mwingine anaitwa P Nada. Hii ni member mwingine kabisa huyu kuanzia Bagamoyo, hiyo kipindi watu wanasoma kina Cowboy na wengine pia tuko naye kwenye Battle MCs katika mazingira yetu ya street.
Huyu Dodoma pia au Arusha huyu?
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hata kuanzia Chamber Squad ilivyokuwepo. Kwanza Chamber Squad hamna mgogo, hebu amini hiyo kwanza. Lakini amini hamna hata mmoja, lakini jiulize sisi kwa nini tunawakilisha Dodoma?
Hamna mzogo?
Ina maana Dodoma makao makuu kwa kukijanisha ni mambo ya Kitanzania zaidi, tunaongeza fani. Sio lazima useme huyu Dodoma. Hii ndio maana tukaita Jamhuri ya Muungano wa Watu wa East Zoo.
Kwa hiyo mlikutana tu Dodoma.
Tulikutana kama shule, Mazengo tulikutana shule, Chamber Squad tulikutana shule, kuangalia mgogo umetoka Dodoma, ndio maana Nura anatoka Shy Town.
Oh, ndio, ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo Chamber muongozo wake ni toka mwanzo, ni kama wanavyokuwa watu wengine.
Dark Master anatoka wapi yeye?
Mimi Dark Master kabisa ni mwenyeji wa Kilimanjaro, lakini kwetu kabisa ni Dodoma, ndo nilikokulia primary kila kitu.
Na huyu jamaa anakuwa Kilimanjaro huyu pia.
Hii hapa Shy-Town moja mzazi.
Hii Shy Town kwa kina Babas.
Ana sura ya Kimasai mshikaji.
Yeah, sure, sio mtu wa kwanza mzazi.
Yeah. Huyu Shy Town, Shy Town.
Yeah, wengi wanajua hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ana present kutoka kwa kina Baba Stars, Shy Town. Alafu kuna mwingine nadhani unamfahamu mdogo mwingine pia tuko naye ameshaanza kuonesha kidogo nguvu, Ben Gang ni mdogo wetu pia, East is ya Ben Gang, all kina namba ambazo tunakuja nazo.
Ben King, yes. Nura iko wapi Nura? Mnawasiliana naye jamani?
Shy Town Shega tu, yeah, Chamber Squad kwa yeye ndio bega.
Yeah.
Iko Shinyanga huko.
Yes sir.
Yeah, kama mkubwa huko Shinyanga katiba.
Iko salama kabisa. Kuna muda nilikuwa nasikia taarifa tofauti kumuhusu.
Bless.
Ana matatizo, si nini.
Haya yalitokea, lakini ni mambo ya kibinadamu ya kila siku, lakini Nuru iko salama, shavu hinga tena kanzidi hata mwanachemba. Sema tu katika ushauri wa kifamily na kila kitu hitajika, kae karibu na watu wa karibu nyumbani, na anapohitajika kufanya shughuli za chemba anahusika, lakini kwa sasa mikoba mwanachemba anatamba nayo sababu ndo mambo ya ajali.
Alikuwa na matatizo gani?
Afu kuna kipindi baada pia ndugu yangu Mezbi kufariki, wiki zinazofuata pia mke wake alifariki pia. Kwa kuna misuko misuko pia ya kijamii, unajua kuna muziki na maisha.
Yeah.
Kwa kuna time inahitaji kutulia.
Of course.
Hata mimi kuna watu wengine wanasema Daki ametulia sana, kila sehemu napata shida naulizwa, na kuna wengine wanasema ile teja sasa hizi chemba lina sisi, lakini kikubwa tunakoma na kazi, sababu kazi ndio iliyotuleta.
Oh, kuna watu wanahisi Dark Master ni teja.
Yes. Babu, nimekutana na mambo mengi sana. Yaani
Ulishawahi kutumia unga kwani?
wapi? Kwanza unaona sura ya kula ngafada ifio mimi
Mtoa miwani hiyo tuone. Kweli?
angalia mwanachemba.
Haya, uko vizuri, uko vizuri. Kwa nini sasa unasema unatumia wewe ni uteja na nini?
I don't know. Unajua wanasema kila unapofahamika
Au mitungi kwa wingi mzee?
mitungi imekuwa sasa hivi si mtungi. Kwanza nashukuru Mungu mpaka Ramadhani na kazi ya saumu viungo vya mwisho kabisa. Mitungi isha start.
Ah, hujagusa kabisa.
Sio yani sio leo, yani kipindi cha nyuma baada ya matatizo nilikuta kwa kweli nilikuwa napiga.
Hiyo ndo moja kwa moja kidogo unavuta pumzi.
Babu, hii ndo nanyoosha goti babu.
Ah, we tafadhali we bana we dadaki.
Yani tena unataka uniombee vizuri hata nione.
Hata mimi mwanao.
Nakwambiaje?
Bana.
Nakwambiaje? Unajua unaweza kukuta Niombe mazuri babu, naweza kuta kuna kaserikali kakichwani na kajamhuri kachumbani kameniweka vizuri, si unajua?
Kama ni hivyo fresh. Kama vya kunyonya vile hamna.
Hamna.
Fresh, fresh mwanangu.
Yaani fresh kabisa.
Amani sana, nafurahi kusikia hivyo.
Namshukuru Mungu, naomba tuombeane Mungu tuendeleze vizuri kwa sababu majukumu ndo yanahusu zaidi saizi mbele, ujana na mambo mengi tunakutana. Ni kushukuru Mungu kwanza tumefika katika hali hii.
Yeah. Juzi kati tu hapa tulikuwa tunaisimamisha miaka 5 tangu kuondoka kwa Albert Mangwair.
Yeah, rest in peace.
Brother ambaye amekuwa kila siku tukimkumbuka, ngoma zake tukicheza kila siku tunapata hisia.
Yeah.
Ilichezwa geto langu hapa tukasema dai ngoma ina miaka karibu 13 sijui.
Yeah.
Lakini kuna watu mpaka leo hili geto aliloliimba Mangwair hawajalipata.
Ni kweli, ni kweli.
Na hata ambaye analo bado ni geto la kisasa hata mwaka huu 2018.
Alina taki studio kakieina.
Sasa sijui brother alikuwa anawaza nini. Una miss nini kwa Albert Mangwair baada ya miaka 5 kutokuwa naye?
Kwanza natangulia kusema kwanza rest in peace kwa Cowboy, Cowbama, Mnyamwezi, au sio?
Yeah.
Kikweli kwanza, na ndio maana naongea kiupole kwa sababu na mimi sana chemistry kubwa kama chemistry unasikia ni Pendili Masela ambayo pia ilitupa tuzo pia best collab.
Ilikuwa noma sana.
Alafu na kitu kingine, huwezi amini mimi Mungu au watu wengi walikuwa wananiambia hata Makochali last time tulikuwa tunaongea ilikuwa mimi nifanya album tuimalizie mimi na Ngwea, au sio? Ilikuja kuonekana ni kitu kwamba chemistry ya mimi na Cowboy hata yeye mwenyewe alikuja kuifahamu. Tukifanya chemistry mimi na yeye inakuwa vitu vikali. Sababu nakumbuka hata inatoka Shigata Gwando siku Ngwea anapata albamu bora. Au sio? Albamu bora kipindi kile cha AKE mimi. Kwa hiyo baadaye movements zilivyoendelea endelea, mara imekuja kutoka Masela tena mara tuzo tena collab. Kwa hiyo kuna kitu mituzo tu kwanza, afu na pia kukaanga sana kiepe, kile unapoingia jukwani kiepe watu.
Mituzo tu.
Mikono juu.
Kwa hii chemistry naimiss sana, sema Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini najua nigga yuko around, hata hapa anapofanya yuko around mazee anatusoma.
Iko round mazee.
Ala chai.
Yeah. Bana, enzi za kukaanga kiepe, enzi kila ukipanda stage ile. Tusikilize ni Pendili Masela. Shukran sana kwa kila mmoja ambaye anaitazama live. Salute sana kwa mama yangu anaitazama muda huu kutoka Kigogo. Shukran sana bibi kubwa, najua mnaenjoy hii. Asante pia kwa yeye ambao unaitazama popote pale ulipo. Mimi naitwa Dula Planet, Instagram natumia Dula Planet DJ Sama TZ. Acha tuvute pumzi kidogo Tupate mapumziko kidogo. Tukirudi na bitu tuisikilize ni Pendili bana. Hii ni Pendili Masela bana, mimi mwenyewe na historia nayo ujue. Siku ambayo nachukua ili swala ambalo naendelea nalo hapa, walinigongea ili.
Kwa heshima.
Kwa heshima DJ Kim mwenyewe swali kwa amepatwa na mzuka gani? Akaligusa pap 2008 hiyo. DJ Sama kwa wapi 2008? Mwanza hiyo eh? Au town hiyo? Arusha. Haya bana, Dark Master, tupate mapumziko kidogo, tukirudi tu.
Yes.
Ili la kwanza ni Pendili Masela lazima lilie.
Kitu.
Au sio? Enzi za kukaanga chips tu. Yaani kila ukipanda kwenye stage kiepe lazima kiitike. Oya, tarudi baadaye kidogo.
Tabora 105.2, heshima ya Bongo Fleva.
Ya, mtoto kiume najituma na nguvu tena jasiri, hata shule sikusoma, sikuwa na hela, swa akili, so nipe dili mbili kila alfajiri, then usinipe zaidi ya wiki mbili, usiponiona ujue nishatambaa safiri, yani niko mbele mimi nasaka mahela. Nipendili mpendili masela, nipendili mikamate mahela. Nacheke tabaza tunza vichochoroni, usishangae tukishindia komoni. Tunapenda sana mawama champagne, lakini ndo vile tuna mahela. Tunatamani mamisese kumwaga, ni mapiza mabaga na mazaga mazaga, ile ndo vile tena tuna mahela. Lenye makobe ameshindia mapela, tumekondia na kamili ya misumari. Tunajua kuwa mwili wa ujengi kwa tofali, bali ugali wa maragi ya pizza pepperoni au kitu cha beef then mix macaroni. Inapendeza, ni mambo tu ya fedha, full diet ni muhimu ipatikane kwa meza. So nye mnasemaje masela, tusake dili tukamate mahela, right? Yeah. Yo. Sijui Hata mfanye dili ipi, naona kama vile zote zilipi. Yani nishamu wamekufanya muziki kuja 41 night, anataka mahela. Nimeshachoka haya maisha mtaani, office maskani, breakfast mjani, wakati kichwa kinawaza mamilion, vipi nita ride na mamaji ya stallion. So kila kona ya mtaa we mix figure dili 1 2 1 2 5 6. Ikiwezekana unapiga tafix, acha woga wa kulala sijui kituo cha polisi. Bila mapene jua mengi utamiss, achia mbali lazima jinga tadis. Mi mwenyewe mtu fulani wa machicks, vipi nitapoa miss bila kuona mahela? Sio Vincent kama 50-50, kutembea mfukoni mchizi sina tajiti. So nyi mnasemaje masela, tusake dili tutadaka mahela. Believe
Pendili, pendili masela, kamate mahela. Pendili, pendili masela, kamate mahela. Pendili masela, kamate mahela. Pendili, pendili masela, kamate mahela.
Na sijui nimcheki Fredi Bob wa waziri au mwanangu Zizu, sijui nani anipe dili tena iwe moja tu yenye akili ya kulala maskini na kuamka tajiri. Ah, nipendili na mitoe mashairi yenye akili ili wenye sigiri wote wakiri. Na kabla vocals ni smoke Bob Marley, kisha nitoe rhymes zenye sumu kali Khalifa Valley. Nobody copy sky schemes about racer. Ni make more money, more dough, more pesa. Na liozusha kesho wapange foleni kuja kugombea meneja. Nasonipenda ndo wazidi chukiela dada zao kwenye kona, sitowacha kwa bambia halo. Amnasemaje masela na dawa yao ni kupata mahela. Nipende.
Pendili, pendili masela, kamate mahela. Pendili, pendili masela, kamate mahela. Pendili masela, kamate mahela. Pendili, pendili masela, kamate mahela. Mahela.
Baka baka na mikwanja. Bumba. Mahela. Na mipesa yote. Bumba.
Mahela.
Na mipesa yote.
Pendili, nipendili nikamate mahela.
Pendili masela, pendili nikamate. Masela.
Pendili, pendili masela, nipendili nikamate mahela.
Masela.
Nipendili masela, nikamate mahela.
Masela. Masela.
Pendili, pendili masela, nipendili nikamate mahela.
Pendili. Tazani tusishangae ushindi ya komoni.
Yeah.
Nipeni dili mkwanja mwingi kibidi, kama vipi basi tunaweka moto kwa spidi. Oh.
See ya.
Wanasema vipi mkwanja ni mdako, kama vipi basi tunakula kiapo. Ni wanachemba tupo size na zao, kama vipi mwisho siku si hatupigi miayo.
Roda.
Tunasaka pesa mingi mazee, kama vipi basi hatuhitaji utembezee. Wanaosema watu wanabwi awabwi, watu wako freshi, kama vipi watu wanamwaga ladha.
Bidudu.
Let's go.
Masela.
Pendili pendili masela.
Masela nipendili nikamate mahela.
Bumba masela.
Pendili, pendili masela nipendili nikamate mahela.
Pendili masela. Bumba masela.
Nipendili masela nikamate mahela.
Boom masela. Boom masela.
Nipendili masela masela nipendili nikamate mahela.
Boom boom.
Ah, Daki, mbona nipisha? Unalota na kumaliza maliza blaza kwa sababu ya muda wetu pia umeenda sana.
Ngoja nioguse kidogo.
Okay.
Say my name, say my name. Mwanachemba once again.
Name.
Say my name, say my name.
Name.
Jackie Master is again. I say love's on top, pussy once in mommy low.
Okay. Boom.
Sweet so sexy, nyota ya do.
Oh.
Show, show, unapenda show.
Roll.
Show, unanigusa kwenye roho.
Show. Roll.
Msela kipenda kapenda nisije kufanya makosa.
Makosa.
Mapenzi ya kisela mtoto mzuri nisije kukosa.
Boom. Uh-huh. Kukosa.
Mini chamber boy kutoka ghetto.
Boy. Fire.
Ha, na ini gangsta love, karibu ghetto free.
Sin. Boomba. Prison.
See ya!
Baby.
Ay, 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 ay.
Ya ya. Ya ya.
Ya mama, mama, ya mama, mama.
Haya bwana Dark Master, shukrani sana. Sisi tunakusubiri. Umetoa ahadi hapa, Watanzania wamekusikia kwamba dude lipo kwa Makochali.
Yes, so do the project kwa jumla.
Project nzima inafanyika pale.
Pia mimi project na mdogo wangu pia Jordan, yani kuna mizigo ya kutosha, yani ya kutosha kabisa.
Ehe. Kwa tukutegemea hivi karibuni.
Yani tunapozungumzia ni yani anytime wasiulize makalio ya kuku wasubiri upepo. Yani kama miezi miwili hivi nadhani au mmoja na nusu kila kitu kitakuwa tayari. Pia nashukuru nafasi hii kupata kwanza Dula. Nashukuru washabiki wa Bongo kutupa kuvumilia mpaka muda huu kwa support yao.
Yeah.
Waisubiri kazi ya Pinada Mwanachemba, umesikia Pinada kidogo bang bang, bado Mwanachemba mwenyewe mzee wa spuni mbalimbali, lazima watu watatii bila shuruti, break za nyau juu ya bati.
Yeah, amemsikia amepita pale, safi sana. Yes, nipe verse yako kwenye hili dude.
Ha.
Yeah.
Ah, she got that one.
Kwanza mina nina.
Au sio?
Nipe verse yako.
Yeah.
Yeah.
Nionyeshe ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa,
Mo.
Rizova
nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kile ambacho kitanipa raha.
Yakunga Nipara
Hey, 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 hey. Yeah, you got a one, you my number one.
One one my son
Nia yangu mimi ni kuwa nawe maishani, chochote chochote mimi nitakupa ikaiman, na mimi naidi kama wala sitokuacha njiani ya shigata.
Yaman Kwachanjan Chigachagwa Mama Dance flow
Yes or no, mama get busy. Twende kwenye dance floor, unapokata kiuno matozo na pagawa,
Unapaga.
Pagawa
utasikia sauti zao kusema na itaishobokea mitamtoa
Yeah.
Toa duniani natembea minagan
duniani, na kuanzia leo nitakuwa natembea minaga. Naona milupo ameanza kumtamani,
Basi malizia kinywaji twende zetu nyumbani.
nyumbani. Yeah, she got the one.
tukianzia uzuri tu tabia njema ndio
Nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kila ambacho kitanipa raha.
Yeah. Planet Bongo.
Yeah, you got a one, you my number one. And nia yangu mimi ni kuwa nawe maishani, chochote chachotaka nitakupa ikaiman, na mimi naidi kamwe wala sitokuacha njiani. She got a one. Yes, I know, mama get busy. Twende kwenye dance floor, unapokata kiuno mato unapaga, utasikia sauti zao kusema yeah. Natakaishobokea mimi nitamtoa duniani, na kuanzia leo nitakuwa natembea mimi na gun. Naona milupo meanza kuntamani, basi malizia kinywaji twende zetu nyumbani.
Tukianzia uzuri tu.
Mpaka kwa masista duye nabaki tu kusema huu. Mara kwanza minamwona Isizu Dodoma, ghafla nikajihisi kama mtu mwenye homa, kutoa salamu tu jibu lake ni noma, sauti yake tu nikajihisi nimepona, ndefu yake shingo mwendo wa maringo, nilifurahi poniambia yupo single, siyo siri huyu mtoto yameumbika, na kama akipita mbele ya watu 10 basi nane kati yao lazima tababaika, hata wawili wivu tumewashika. Yes, kwa ngwendo umefika na bila hapa kamwe sitomwacha, mina imani atanizalia mapacha, na hata kama bahati mbaya kiwatasa, najua yote sitoweza kumwacha, sababu ni sababu tu shigaragwa, tukianzia uzuri tu, tabia njema ndiyo juu, mpaka kwa masista juu, yeah. Na baki tu kusema huu, tukianzia uzuri tu, tabia njema ndiyo juu, mpaka kwa masista juu, yeah. Nabaki kusema huu, sitosahau mara kwanza menilusu, nilimruhusu ni tomasi zake chuchu, sina fahari mpenzi leo upo na mimi, nahidi kamwe milele nitakuthamini, sitojalisha tembea na wangapi, kuwa nawe maisha ninaona bahati, kila unapopita masela unawadatisha, babaisha wanabaki macho juju, wako napo mado wanakasirika, kunja ndita wanabenwa najua yote yo ni wivu tu, washakuzushia mambo mengi tu, ila we ni mmoja wake girl, siwezi kwa na raha bila kuwa na we, nataka nyumbani sambe, nataka kuwa na we
Midomo juu.
Milele, oh you got to go.
okay, shigaragwa fire.
Ay, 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 ay. Rest in peace, my Obama.
Bwana Albert Mangwair, pumzike kwa amani. Dark Master, shukran sana Dark Master.
Rest in peace.
Asante sana. Brother, unaitwa nani?
P.
Naitwa P Nada
Narda.
Pinada.
Yes, sir.
ya King wa Shaitown, naibeba Shinyanga mgongoni.
Hey. Shinyanga mgongoni, Chamber Square, East Zoo, ABC.
Yeah man. Yeah, ABC, yeah, sure.
Shukran sana jamani.
Bana, nashukuru kwa nafasi, nashukuru sana kwa East Africa, kwa wote wanaotuangalia na kutusikia.
Tumefurahi sana sana sana. Yeah. Ndio.
Jamani, somo ni kali lakini tunaikazia kazia kwa siku za mwisho mwisho. Hala Chidoma, usio. Hala Tanzania, hala East Africa.
Yeah.
Yeah, pia naomba tunapenda pia kuwa respect kabisa East Africa jopo zima wapokeaji wetu pia, na kwa sababu pia na mimi
Kwa heshima yenu.
Pamoja sana.
Yes sir.
ni artist ambaye nimefika, so first time Dula.
Oh yeah.
Yes, japo ulikuwa na wanangu kwenye competition hiyo ya vitu vile, yes, ila tuko pamoja sana.
Okay.
Bless you, Mwenyezi Mungu awape nguvu pia muweze kufanya kazi na pia mpewe maisha marefu sana.
Haya.
Yeah.
Haina no.
Basi bana, sisi tunamaliza saa ya pili hii, tunakwenda kuianza saa ya tatu ambayo itakuwa na hip hop. Washikaji ambao mlikuwa mkitazama live kupitia East Africa TV, na wakaribisha sana kwenda kuungana nasi tena EastAfricaRadio ili kuisimamisha dede ile saa ngumu nyeusi, saa ya hip hop, saa ya hip hop.
Yeah, hip hop, hip hop,
Yeah, hip hop, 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 hip hop.
hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. Yeah, yeah, yeah.
Asante sana, mi namwaga flow mpaka naogopa. Mwisho siku mi mtoto wa kiume snoki kikwapa. Hizi freestyle wanachemba ndo kaza tunaanza tu mwanzo kama vipi basi wote wataogopa. Shetani kabisa ndo mziki ndo safi. EastAfricaRadio kabisa mko tu click. Mi nawapa respect zote wote watauliza kama vipi watagonga mziki wetu ndo mkali. Sharp dodo watoto so sere.
Naongea na mtaa watu wangu, naongea na marafiki na wengine adui zangu, wako wachawi wanakoma anga zangu. Naongea kikubwa, busara ndo zangu, mjasiriamali, mfanyakazi au biashara, naongea kifaida, siongei kiasara. Wafugaji wa shamba sibagui, street knowledge wengi hawajui. Naongea na majasusi, mamafia, jemedali, jumlisha viongozi wa chama na serikali, maafisa, madokta, mainjinia, marubani, majaji, maprofesa, mabalia. Naongea ukweli, mnafiki ongopea, CV haipungui, kwa waja ongea, popote na kifo, nuksi na ngekewa, utafichwa na siri za dunia.
Ya Bongo Fleva. Heshima ya Bongo Fleva. Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East wana 2020 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Fleva. Ya Bongo Fleva.